Wapendwa wanakizengi mlioko hapa, kamati ya siasa ya wilaya hii imekuja kukagua miradi ili tuone utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye miradi ya maendeleo unaotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye huruma, na Watanzania wake. Dhamira yake ni kuja kujionea kwa macho badala ya kusoma kwenye makablasha kule kwamba kuna mradi wa maji utakaohudumia zaidi ya vijiji 13. Basi tunapaswa kuja kujionea sisi wenyewe kwa macho. Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa, tumeshaona kazi inavyoendelea. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali na kuona kama miradi hii inajengwa kwa ubora unaotakiwa kwa kuzingatia maelekezo ya kihandisi, na bila mashaka yoyote tumeshajionea kwamba kweli mitambo ipo inayoshindilia tuta, watumishi wapo wamepiga kambi hapa, kwa tunajiridhisha kwamba kazi inakwenda kama inavyotakiwa. Hongereni sana. Huo ni ubunifu na uwakilishi uliotukuka wa Mheshimiwa mbunge kupeleka makero za Watanzania wa jimbo lake kule bungeni. Hatimaye Mheshimiwa Rais anamsikia, analeta fedha, wananchi wanafaidi wa jimbo lake. Naeleza hiyo ili pengine mtu ajue kwamba ni namna gani kijana mdogo mwenye mambo yake makubwa anavyoshughulikia kero za wananchi wa jimbo lake. Unastahili pongezi za kutosha sana. Sisi kwa ujumla, kwa niaba ya wenzangu, sisi tumeridhika sana na mradi huu. Endeleeni kusukuma Mheshimiwa DC.
Leo tunaenda kutekeleza mradi huu mkubwa ambao unagharimu pesa zaidi ya bilioni 4.1, na mradi huu utaenda kuwanufaisha zaidi ya kata tatu ambao kama tulivyoweza kupata taarifa hapo, wananchi wengi wataweza kunufaika na mradi huu. Na Mheshimiwa Rais hajaishia hapa, kwenye wilaya yetu ameleta fedha nyingi za miradi ya maendeleo.
Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa kwa kipindi cha miaka 14. Tumekuwa tukikagua hii miradi mara kwa mara, lakini kwenye kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ukaguzi umekuwa uishi tu kwa ukaguzi, umekuwa unaendana na sherehe kutokana na namna ambavyo mafanikio makubwa ya fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais analeta, na ndio maana tukisema mitano tena kwa Samia Suluhu Hassan tunamaanisha.
Napenda kuwapongeza watu wa TANESCO kwa namna ambavyo kazi ilivyofanyika ambayo ni nzuri na inajionyesha. Na hasa nimependa jambo moja ambalo wao wamebuni na nimeliona hapa tu, pengine sijaona, ni kuweka taa juu ya transformer. Hapo kwa kweli mmefanya kazi nzuri, kwa sababu usalama wa transformer ni muhimu, lakini pia hiyo taa itakuwa inasaidia kuonyesha kwamba wananchi wasiwe wanasogelea eneo hilo ambalo ni hatari kwa kiasi fulani.
Kero ambazo niliweza kuzipata nikiwa Tura na Roya, unakuta mtaa kama huu wameshaweka wiring watu wengi. Mtu mmoja pale kawekewa umeme, lakini jirani yake hajawekewa umeme. Sasa nikataka tujue labda wao ndo wanakuwa hawajatimiza maelekezo yenu au kuna changamoto gani? Maana ni wananchi wengi wanahitaji umeme na wako tayari, lakini umeme haujawafikia.